Yes, of course, kwa mara nyingine tena tumewasili hapa katika kijiji kijulikanacho kama Kalama Busuju, ambao ni kilomita kama 65 tokea Kampala, lakini kilomita kama 12 tokea barabara kuu hadi hapa tulipo sasa hivi, katika sehemu ambapo tutakuwa tunamlaza marehemu Halima katika nyumba yake ya milele. Eneo kubwa sana, na tumefanikiwa kuweza kucheki watu wengi sana ambao wamekuja kumsindikiza. Kuna watu wametokea Tanzania, kuna watu wametokea Kampala, kuna watu wametokea Nairobi na kuna watu wengine wametokea hapa katika kijiji cha Kalama kuja kumsindikiza Bi Halima akiwa tunampumzisha kwenye nyumba yake ya milele. Miongoni mwa watu ambao tulifanikiwa kuweza kuzungumza nao wanasema kwamba ni mtu ambao alikuwa anawapenda sana watu na ni mtu ambao alikuwa na moyo mzuri sana kuweza kutoa, kuweza kusaidia, na watu wengi nicho kitu ambacho wanaendelea kukizungumza wakiwa wanamsindikiza kwenye nyumba yake ya milele. Ayo TV pamoja na millardayo.com tutaendelea kupa updates hapa na pale kwenye msiba tukiwa kijiji cha Kalama nchini Uganda.
Mukama Katonda abampeere omukisa ku lwa Katonda n'ensi yange. Ssaabasajja Kabaka awangaale.
Tweyanziza nnyo ssebo Honorable, ssebo Disikazi, nga sinnaba kuyita kujja kwogera eri bakungubazi bano.
Obuwangaazi. Sijja kukyukakyuka kuba kyensinga okwetaaga nammwe mukimanyi. Njagala kumaliriza nga ntegeeza abo bokka asaasire maama waffe ebyamusobako, ate nammwe ekyasinga kati okubeetaaza ye ssaala, mumusabire. Mukadde waffe agambye nti okubategeeza biki ebigenda mu paalamenti. G'amazima nja kufuna akadde nkomewo mbannyonnyole, naye ekikanudde ensi amaaso buli omu akiraba.
N'abatali basiraamu mbalamusiza mwenna mwenna mu biti byammwe. Simanyi kwogera nnyo mu bantu, naye just eddwaliro twalina bill ya miliyoni 55 plus, era zino sente zonna zonna tezaava waffe, bantu bangi bazze batukwatirako. Zaya nzijukiza ye nga ye musawo, era tumweyanza nnyo famire. Zari sister waffe yawayo ku 55, yawayo 12 of her money. Tweyanza nnyo mukulu Kato, ndowooza mumanyi, munywanyi, yali munywanyi wa Ivan muganda waffe. Bantu bangi nnyo abantu abatuyambye. Tweyanza nnyo mukulu Kamada, Kasirye Kamada. Bangi nnyo sobola bamalayo, Pulezidenti Eri Kelvis Jaka Pemba. Neneyanza nnyo ne mwami Chris Mbiwo ne Kachadi Bank, bangulidde, bawulidde mbu nafiiriddwa ne basasula tiketi yange nenzija. Abantu bangi jo sijja bamalayo, ne bonna bonna tweyanziza nnyo, tweyanze. 55, it was too much, naye alhamdulillah, Mukama abaddizeewo. Amen.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ate balamusiza n'ekiramuso ekyo nti emirembe gibeere ku mmwe. Muddamu waalaikum salaamu warahmatullahi wabarakatuh. Bannange mwebale nnyo, era bwe muzze Allah abaddizeewo. Ffe kinene nnyo kye tutaddemu kugenda kubudaabuda maama ng'abasiraamu era ng'amadiini amalala bwe gakola, nga kye tusinga okwesigamako kusaba, era tusuubira okusaba okwo okusobozesa okufootinga that bill of tema jazakumullah ahsana jaza.
Yes, of course, ambacho unaendelea kukisikiliza hapo ni kwamba wakiwa wanazungumza ni kwamba bili ya hospitali ilichukua takriban milioni 55 kwa pesa za Kiganda, ambapo mdogo wake Zari ambaye ametoka kuongea alisema kwamba Zari katoa milioni 12 kwa pesa za Kiganda na kusema kuwa watu wengine pia walisaidia kuweza kutoa ili kuweza kulipia hiyo bili ya hospitali. Na kwa kifupi naweza nikakukumbusha kwamba Maza kaliweza kwa kifupi naweza nikakuambia we ambao unatazama Ayo TV sasa hivi ni kwamba Mama Halima alifariki siku ya tarehe 20 mwezi huu wa 7 mwaka 2017, na kikubwa kilichoweza kuweza kutokea ni kwamba watu wengi sana walicheki posti ya Zari asubuhi akiwa anasikitika kutangaza kifo cha mamake mzazi, ambapo alilazwa katika hospitali mbili hapa nchini Uganda katika jiji la Kampala.
Wano mu Kampala. Nammwe nga bwe muwangaalidde ku Busujju, abawangaalidde mulina bye muwangaalidde ku byalo byammwe, mulina abantu be muwangadde nabo, ate mulina ebibawangaalizza ku byalo ebyo.
Hospitali ya kwanza ilikuwa hospitali ijulikanayo kama Nsambya Hospital, ambako baada ya kuona nafuu yake
Nabwekityo mbadde nsaba ab'ebuziga ate nga gy'awangaalidde mujje mwetisise obubaka bwammwe mu bufunze era ne mu bumpimpi nga bwe munaaba musobodde.
alikuwa bado hajapata nafuu, familia nzima ya kina Zari wakaamua kumpeleka katika hospitali nyingine kuweza kupata matibabu bora, na ni hospitali ijulikanayo kama Nakasero, tokea ile ya kwanza ijulikanayo kama Nsambya Hospital.
Ab'ebuziga
Na wakati anakufa alikuwa katika hospitali ya Nakasero Hospital ambayo inapatikana hapa jijini Kampala.
bano bakyeteekateeka, nja kusaba
Lakini ninavyosikia, miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza kuumiza watu wengi ni kuwa mnakuwa na mgonjwa, mnaendelea kulipa bili, hela inaendelea kupanda, bili inapanda, na kama ulivyosikia kwamba pale ni kwamba milioni 55 ni kitu ambacho kinaweza kikasikitisha kwamba hela kama hiyo ilitoweka, watu walitoa, lakini pia bado mtu alifariki, hakuweza kupata unafuu katika maisha yake.
bakojja b'omugenzi ono abatindize olugendo okuva e Fort Portal ne yonna gye baavudde n'Embarara, bwe baba balina omubaka ayinza okubatuusiza obubaka bwabwe, bakojja mujje mbawe akazindaalo kano mubeere nga mutuusiza obubaka. Bwe kinaabeera nga kyetaaga kutaputa, nze nja okutaputa kuba mmanyi ennimi 17.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetugenda kwogera bingi. Mami abadde mulwadde, akimanyi ng'alina diabetes, ng'alina pressure,
Kinachoendelea ni kwamba Zulea anasema kwamba mama wao alikuwa na gonjwa la kisukari, yani Kiingereza wanasema kwamba diabetes,
naye era emirimu gye ne giggwayo. Katonda
na anasema kwamba
omuntu wange nange mwagala, balabyeko ekimala, abaagadde ekimala mwagala, naye mwagala era
Mungu aliamua kumchukua mama wao, japokuwa watu walikuwa wanampenda sana, lakini ye Mungu ndio aliyempenda zaidi kati ya wote.
nagezezaako tujjanjabye, naye Mukama yasazeewo.
Na kwa kumalizia anasema wamejitahidi kutoa matibabu,
Naye nga kwebaza Anti Jane, simanyi anti w'oli, anti otubeereddewo, anti abadde asula
lakini Mungu yeye ndio kaamua kwamba inabidi amchukue. Na miongoni mwa watu ambao wanamshukuru sana ni yule ajulikanaye kama Shangazi Jen.
HDU, High Dependency Unit, n'avaayo n'agenda ku
Auntie Jen huyo au Shangazi Jen alitoa msaada mkubwa sana katika kuweza, ndio huyo anayeonekana kwenye nguo ya blue, ndio Shangazi Jen.
Anti Jane, nga nze nsobola okutuukayo ne ŋŋenda ne nkola, n'asulayo n'akeera ku makya
Na kwa tafsiri yake anasema kuwa
anti
alichukua muda wake, ndio anamshukuru kwa lile ambalo aliweza kufanya la kuweza.
thank you. We can do.
Kwa majonzi sana anasema kwamba hamna kitu anachoweza kusema japo kusema kuwa wanamshukuru sana kwa ile jambo ambalo ameweza kuwafanyia kati ya hai wa mama yake, wakati wa uhai wa mama yao na msaada waliotoa. Na mwingine akiwa analia anasema kwamba jambo lile lile wanamshukuru sana.
Nti maama wange simusangawo, naye Anti Jane atuyambye.
Anasema kwamba kule anakoishi nchini Tanzania alikuwa huko, lakini Shangazi Jeni ndio aliweza kusaidia kuweza kumwangalia mama katika matibabu na katika hali yoyote yote. Kwa majonzi makubwa sana akisema kwamba anashukuru sana tena sana kwa yale yote ambao amewafanyia wao kama familia,
Abatugumizza, abatulabidde ennaku, Mukama abaddizeewo mwenna.
na jambo kubwa ni kwamba wanamshukuru yeyote yule aliweza kuweka usaidizi wa hali yoyote
Assalamu alaikum. Amannya gange bampita Shutala.
katika kuweza kuwasaidia katika kipindi mama yao alikuwa anaugua. Wanashindwa kusema jambo lolote kutokana na majonzi walionayo baada ya kumpoteza mama yao.
Mbadde mama wange South Africa, naye nagamba mwana wange kanzireyo e Uganda, saagala kuddirayo mu bokisi. Nagamba nteredde
Mambo ambayo anayasema hapo ni kwamba wakati wanaishi na mama yao nchini South Africa, mama yake alimwambia hakutaka kurudishwa nchini Uganda akiwa kwenye jeneza.
nja kuba bulungi, ate nzija naye Mukama alhamdulillah, mami ekimusse
Nahisi kwamba alihisi kwamba muda wake ulikuwa umeisha na alitaka atembee arudi nyumbani nchini Uganda tokea kule South Africa kulikokuwa alipokuwa anatoa matibabu, arudi nchini Uganda
kyekimusse kola kyonna, naye ne batugamba yafuna ka lump ku pancreas, era ako kokka ke kamututte.
ndio anapo.
Naye Mukama tusaba muwummuze mirembe. Twebaza nnyo mwenna abatubeereddewo mu buzibu buno, mwenna abatutuukiridde okuba nti mutuyambako, era
Jambo jingine ambalo anasema ni kuwa miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza pia kusababisha hali yake ikazidi kuwa mbaya ni kuwa na uvimbe katika pancreas, na ndio hasa kitu ambacho kimesababisha
Ab'enganda boogedde علينا إنك اللهم اغفر لها وارحمها، اللهم اغفر لها وارحمها، اللهم اغفر لها وارحمها واسكنها الجنة.
kifo chake.
ومن كانت محسنة فزد في إحسانها، كانت مسيئة فتجاوز عنها برحمتك يا أرحم الراحمين. اغفر لجميع أهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، واجعل اللهم في قبورهم الضياء والنور والفسحة والسرور والبهجة والحبور والمغفرة على أهل القبور، إنك ملك رب غفور رحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. آخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
Mtazamaji wa Ayo TV pamoja na millardayo.com, kilichotoka kufanyika ni sala ya mwisho kutoka kwa mashehe mbalimbali hapa katika kijiji tulichopo, tulichokuja kumsindikiza ndugu yetu Halima Hassan katika nyumba yake milele, na watakuwa wanatoa isara yake watakuwa wanatoa isara yake ya mwisho marehemu kabla hajapeleka kwenye nyumba yake ya milele.
Mwalimu Jamiru Kayiwa, Mwalimu Jamiru Kayiwa, Mwalimu Jamiru Kayiwa.
Ayo TV pamoja na millardayo.com.
La ilaha illallah. La ilaha illallah, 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 Muhammadu Rasulullah. Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la yubaqi illallah. Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar, walillahil hamdu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar, walillahil hamdu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar, walillahil hamdu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamdu.
Mtazamaji wa AyoTV pamoja na millardayo.com tokea nchini Tanzania, tukiwa nchini Uganda. Hii ndio safari ya mwisho ya mama mpendo wetu ajulikanaye kama Halima Hassan, mama yake Zari, ambayo hapa unapoona nyuma ndiko anapolazwa kwenye nyumba yake milele katika kijiji kijulikanacho kama Kalama, ambapo analala katika sehemu yake ya mwisho mama yake mzazi Zari, ambayo tunavyozungumza sasa hivi ni marehemu. Hakika tulikuwa tunampenda sana, lakini Mungu kampenda zaidi. Kwa niaba ya AyoTV pamoja na millardayo.com, mimi naitwa Bill the African nikiwasilisha taarifa hii kwako mtazamaji popote pale ulipo duniani.